Fungua mdomo wako jaribu kuimba. Chorus pamoja. Simameni wote. Je, kuna neno? Chorus kwa sauti ya chini tena. Chorus tena. Endelea kuendelea chorus yote. Najua wiki yote tumejifunza. Swala kubwa ni kuishi kwa yale tuliyojifunza. Leo tumeamua kujinyima kufunga. Kweli tunaisikia njaa moyoni, itufanye kutambua kwamba uthamani wetu hata kama tumefunga ni kwa kumcha Mungu. Daudi alipita katika njia hii, hata taabu alikutana nazo, lakini hakuacha kumpenda Mungu. Tuombe. Mungu wetu, kwa dakika hizi 15 tena ninaomba ukaguse akili za watu kupitia kinywa changu, na maneno haya yakaniguse kwanza mimi katika Kristo. Amina. Wangapi ambao wameshawahi kusafiri kwa njia ya treni? Haya, shusha. Wale ambao hawajawahi kupanda treni. Oh, leo mtasafiri kidogo. Haleluya. Wangapi ambao wao hata hawajawahi kuiona treni kwa karibu? Acha picha, treni kwa karibu. Wow. Ngoja niwaambie, ninyi sasa mnayo bahati, maana mtaiona hata treni ile inayokimbia kwa kasi zaidi. Unajua ushamba huondoka pale unapokiona kitu kwa karibu, ukajifunza, ukakigusa, ukakipanda. Hata mimi kwa mara ya kwanza nilipopanda treni ya umeme, ni sikio nilikuwa wapi? Nilikuwa Dubai.
Nikanunua tiketi yangu, sikuwa na ratiba nyingine siku hiyo. Nikanunua tiketi nikasema nataka nione treni ikienda hivi ikienda hivi naenda mpaka wapi, maana nimeona mchoro. Lakini kwa sababu kuuliza nao ni changamoto, unaona bora usubiri. Kwa hiyo nikasimama nikaona the train will arrive in 3 minutes, na unasikia baadaye unasikia mlango unafunguka, nikaomba mkono unaenda, nikaacha nao. Lakini nilipopanda treni ile, nikaenda mwanzo wa treni, nikaenda mwisho wa treni, hata sioni mtu anayeendesha ile treni. Nikasema haya nayo ni maajabu. Treni hakuna kitu cha ajabu zaidi isipokuwa ni chombo kile ambacho kuna basi la kwanza, nitumie neno basi, basi la pili, basi la tatu, la nne, la tano, mengine mpaka 18, na haya huitwa mabehewa. Na treni ikikimbia ina honi nzuri, inalia, inaliaje? Hebu mlie. Halafu unasikia, hebu fanyeni mikono wote, walimu sioni na ninyi kwaya, fanyeni mikono wote, wale napiga honi, chapa honi. Aha, ukiona mtu anasinzia ndio maana sababu nataka wote tuendeshe treni. Hiyo ni treni. Na ikiwa basi ukiwa safarini umepanda treni ni raha sana, maana unapita sehemu inakata kona, abiria mko wengi, unaweza ukatoka behewa moja ukaenda lingine. Hiyo ni treni. Najua kwa nini unapenda kupanda treni? Nakuuliza, kwa nini unapenda kupanda treni? Wengine wanapenda kupanda treni ni kwa sababu wakipita wanapita katika milima, wanapita katika madaraja. Halafu usumbufu haina, ukijisikia kutoka kujisaidia ni rahisi, lakini pia unaweza kuwa huru zaidi. Hiyo ni treni. Hisia za baba zilizoleta au sababisha giza na tetemeko ndio somo la leo. Hisia za baba, hisia za baba zilizoleta giza na tetemeko. Unajua siku zote tunajua kuna madaraja. Madaraja huunganisha upande mmoja na upande wa pili. Likijengwa basi sisi tunatembea juu kwa furaha kutoka A to Z au A to side B. Waweza kutoka upande mmoja na kwenda upande huu. Na kulikuwa basi na mji mmoja uliokuwa na daraja zuri ikipita, na treni ilipita juu yake mara kwa mara. Treni ikipita juu, unaona maji, unaona uoto, unaona unapokaribia mji. Alikuwa baba mmoja, huyu alifanya kazi ndiyo, kama baba yako anapofanya kazi. Yeye kazi yake ilikuwa ni kushughulika kuunganisha daraja hili ili treni ipite, maana wakati fulani lilifunguliwa na meli kubwa zenye mizigo zilipita, meli zilipita. Kigamboni, wanaokaa Kigamboni huwa kuna meli inapita, halafu pale patroli zinasubiri. Sasa daraja limejengwa, lilikuwa limejengwa pale pale, kwa hivyo lazima lifunguliwe. Nafahamu huyu baba pengine kama baba wengine walio mafundi, walio makenika au wanaofanya kazi ya ufundi, bila shaka aliondoka asubuhi na kuvaa koti lake. Na kuvaa nini? Koti la kazi. Inatosha mwilini eh? Inatosha mwilini. Oh, alivaa koti lake na kuaga marafiki, kuaga watoto, kuaga. Na alikuwa na mtoto huyu mdogo tu kama yule, lakini yuko na miaka mitatu hivi kuelekea minne bila shaka anakwenda. Kwa hivyo akiwa pale kazini, kazi yake ni kuhakikisha amebonyeza switch, daraja ile la switch linafunga, haendi kushika kwa mikono kuunganisha, ni switch tu linafunga. Bado Tuko kule tunaunganisha daraja. Bado tunaunganisha daraja. Basi haya. Sasa daraja kama hiyo, turudi kwenye daraja. Umeona daraja linafunga, kwa wanabonyeza switch, narudi. Haya, twende pale mbele. Na huyu baba sasa hapo kazi yake ni kuhakikisha kwanza njia iko imekaa vizuri, lakini kubonyeza switch ili aweze kuunganisha. Baba alifanya kazi kwa uaminifu, aliipenda. Baba anapoondoka nyumbani siku hii, alimwaga mtoto wake, mwanangu, nakwenda kazini, nakwenda kazini. Na mtoto mara hii akasema, ilipofika saa fulani akasema, nataka nikamuone baba. Unajua kuna watoto wengine hawajui hata baba zao wanapofanya kazi. Unajua baba yako anafanya kazi gani? Unajua? Eh? Ya usiku? Eh? Hujui? Lakini basi mtoto huyu akasema nataka niende kwa baba. Kumbe baba alishawahi kumpeleka, anapafahamu, anapafahamu, akamuone. Ni saa sasa ya jioni, ni saa ya jioni, treni inakuja. Natazama, akitazama hivi anaona mwanga wa jua ndio, lakini treni sasa inakuja. Anajua kazi yangu ni moja tu, kubonyeza nini? Switch, kitufe. Anapokwenda kubonyeza switch namna hii, daraja halifungi. Anabonyeza switch, daraja halifungi. Anabonyeza switch, daraja halifungi. Akasema kwa vile pana mfumo huo, mfumo waweza kunisaidia, nitakwenda mwenyewe kwa mikono yangu nivute ule mfumo ili daraja lijifyatue lijifunge. Natamani treni ingekuwa imejengwa hapa mbele ili muelewe, lakini basi Mungu akusaidie uelewe. Na alipoondoka kwenda kwenye ule mfumo, akakimbia akaenda kuchukua ule mfumo, akaanza kuunyanyua. Akinyanyua inasikia sauti, baba, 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 baba yangu wapi? Baba yangu nimekumisa, tamani tucheze wote. Baba yangu, zawadi zako nazipenda kuliko vitu vyote. Baba unayejali uko wapi? Nibebe kidogo. Baba, hadithi leo utanisimulia. Akitazama mtoto anatembea kwenye reli ile, njia ya treni inaitwa reli, anatembea kwenye njia ya treni. Treni inakuja, anawaza nifanyeje? Je, niokoe mwanangu au niache tu hao watu wapotee? Nifanyeje? Akaanza kuwaza, nina mambo mawili tu. Moja ni kuokoa mwanangu mpendwa, hao watu waangamie. Lakini anakumbuka, hivi si nikipoteza hao watu watakufa? Bora wafe, hawana maana, hawana thamani kama mwanangu. Unajua treni ikianguka maisha yanapotea. Siwezi kusahau 2001 mke wangu amepakata mtoto, anatoka Morogoro anakuja Mwanza. Tukiishi Mwanza wakati huo, wamama wengi walipanda treni ile wanatoka Dodoma au sama ya kwenye mkutano Dodoma, wengi. Katikati hapo hali ya hatari, hali ya hatari, treni haendi tena, badala ya kwenda mbele inarudi reverse, na inaelezwa ilikimbia spidi. Kawaida tunakimbia, tunaona kuna 50 kwenye gari huwa kuna mahali mshahara unakimbia, una 40, 50, 60, nyingine 180, zingine 200. Inasemekana ilikimbia kilomita 240. Kwa nini? Kwa saa, hupimwa kwa saa, kwa saa. Ikirudi nyuma si kwenda mbele, na ikirudi nyuma, yule anayeongoza treni hajui cha kufanya, waongozaji Hawajui cha kufanya. Njia ya treni unajua imepinda. Treni ilikwenda ilikwenda ikafika mahali behewa moja baada ya lingine likaanza kudondoka. Mke wangu anasema sikuwa na kingine ni kuita Yesu. Hizi ni shuhuda. Unajua juzi nilitoa ushuhuda mmoja. Huu nao ni ushuhuda mwingine. Ziko nyingi. Behewa zikaanza kuanguka. Zinaanguka. Amepakata mtoto aliyekuwa ananyonya, mtoto akaacha kunyonya. Anasema alimwangalia mama machoni moja kwa moja, hakupiga kelele, hakusema neno, ila alielewa hapa ni hali ya hatari. Mabehewa yakaanguka, unaona la kwanza, unaona la pili, unaanza kuyahesabu, unagundua sehemu imefika, unafanya ibada. Saa hii hakuna za ibada zile zote za Mungu wa Ibrahimu, Mungu ya Yakobo, Mungu wa Isaka uliotoa wana Israeli, ukawalinda, wakapita, ukawekea wingu, wingu lile mchana, usiku moto. Mungu unaona kabisa sisi tunakupenda sana. Hakuna muda wa sala kama hiyo. Kuna wakati utakuja, hutakuwa na maneno mengi. Na sasa behewa lilofuata likaja hili, na wakawa amefumba macho, anasubiri kinachofuata. Sasa huyu baba naye namuona ameshika, anasema acha hawa wapotee, acha hawa wapotee, hawana faida, mwanangu nayempenda huyu hapa. Akaendelea, akaendelea, wakati bado amepigwa butwa, anamtazama mwanaye namna hii, akasema ina faida gani watu wote hawapotee, wote wapotee, bora mwanangu angamie. Wakati angalia akiwaza kwa macho yake mwenyewe, akaona treni inakaribia. Bila kupepesa macho ameshikilia, treni ikapita juu, ikaanza kusaga saga mifupa ya kitoto kidogo kichanga, nyama zinadondoka katika daraja ndani ya maji. Mtoto aliyemwita baba, baba anayempenda, baba anayejali, baba anayecheza naye, hajawa na msaada. Mtoto anateketea, baba akiangalia. Mungu alikuwa wapi? Mungu alikuwa wapi wakati mwanae Yesu Kristo anakufa? Alimwangalia. Ndio maana akasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda nini? Hata akamtoa nani? Ili kila mmoja mwaminie asipotee, awe na uzima milele. Namtazama baba huyo anaporudi nyumbani, anazungumza nini na mke wake? Anamwambia nini? Wale walio kwenye treni wanasafiri, wanashangilia, we are almost home, we are nearing home, ninakaribia nyumbani, ninakwenda nyumbani. Huku chini pacha pacha, kitoto kinasagwa, huku wanashangilia, hawaelewi. Je, unaelewa kwamba kuna mwanadamu aliyekuwa Mungu alikufa na baba yake alitazama kwa ajili yako? Yeye huyo ndiye daraja. Yeye huyo ndiye daraja, kiunganishi. Amekuwa kiunganishi kati ya sisi na mbingu kwa ajili yetu tupate wokovu. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu tuwe daraja. Nataka kuambia jioni ya leo kwa kumaliza, zipo nyakati tutapita katika nyakati ngumu. Hata kama huyu mzee, huyu baba, tujue kwamba hata hapo Mungu anaona. Lakini mwisho wa siku tutambue kwa upendo wa Mungu alimwacha Yesu kufa ili awe daraja, kiunganishi chetu na Mungu, wokovu wetu. Na kwa sababu hiyo tusiwe kama wale walioshangilia kufika bila kuelewa.
Tuwe wale watu tunaotambua kwamba Mungu aliumia kwa ajili ya mwanawe. Jioni ya leo tunapohitimisha ibada, tufurahi na kushangilia kwa sababu Mungu ni pendo. Haleluya! Tufurahi na kushangilia kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yetu. Tuwe tayari kumpokea kuwa daraja la kiunganishi. Pastor Mchoma, njoo kwa ombi fupi la kuhitimisha tunapomalizia programu yetu ya leo, ili tuendelee kutembea tukifurahia, tukishangilia Yesu kuwa kiunganishi cha kweli na maisha yetu kubadilika.
Anastahili Mungu wetu heshima, sifa na utukufu kwa mambo yote atutendeayo sisi watoto wake. Anastahili Mungu wetu heshima, sifa na utukufu kwa mambo yote atutendeayo sisi watoto wake. Sote twaungana kukusifu Mesia takatifu, takatifu niwe Bwana. Sote twaungana kukusifu Mesia takatifu, takatifu niwe Bwana. Mbingu na nchi Baba, vinalisifu jina lako. Milima pia mabonde, wanyama pia na ndege, wakusifu Yahweh.
Baba, hata makanisa yote yalitaja jina lako wewe.
Nasi tunazipaza sauti zetu twaimba, tupokee Baba.